Baada ya klabu ya soka Simba kufuzu kwenda katika hatua ya robo fainali, ambapo ina mchezo mmoja mkononi ambao itaenda kumalizia kiporo chake siku ya tarehe 9, yani siku ya Ijumaa katika uwanja huko nchini Misri, atacheza dhidi ya Al Ahly. Mtanange huo unatarajiwa kuwa ni wa kukata na shoka kwelikweli, kwa sababu hiyo mechi ilitakiwa kuwa nyepesi tu ama ilikuwa ni nyepesi tu, lakini kutokana na visasi walivyonavyo wa timu hizo, basi ndio maana mtanange unaelekea kuwa mgumu kwelikweli, kwa sababu klabu ya soka ya Simba hawataki kupoteza mechi hata moja. Alafu pili walishakuwa nakula goli 5-5 away. Alafu kwa hiyo ukiangalia kwa upande wa Al Ahly, wao walipoteza mechi kwa uwanja wa Benjamin Mkapa, hawajaichomoka kwelikweli hapa. Kwa hiyo wanataka kisasi kuwa basi zile goli 5 basi kila mmoja ashinde kwenye uwanja wake. Kwa hiyo mtanange unategemewa kuwa ni mkali kweli kweli na mtanange wa kisasi. Wakati huo ikumbukwe mshindi wa ama anayeongoza kundi A, mshindi wa kwanza kundi A atacheza na mshindi wa pili wa kundi B, na mshindi wa pili wa kundi B atacheza na mshindi wa kwanza kundi B anacheza na mshindi wa pili wa kundi A. Kwa hiyo Al Ahly na Mamelodi Sundowns hizo ndizo zitaenda kukutana katika hatua ya robo fainali, huku klabu ya soka ya Simba unaambiwa itacheza na CR Belouizdad kwa sababu hao ndio wana advantage kubwa ya kwa sababu wao ndio wapo katika nafasi ya pili ya kundi B. Kumbuke kundi B lina CR Belouizdad, lina Al Hilal, TP Mazembe pamoja na Mamelodi Sundowns. Kwa hiyo wapo katika kundi gumu kweli kweli klabu hiyo klabu ya soka ya CR Belouizdad. Kumbukwe ni timu moja iko vizuri kweli kweli, imewapa changamoto sana timu kama vile Mamelodi Sundowns, TP Mazembe na Al Hilal. Wameshindwa kuchomoka, lakini ingawa Mamelodi Sundowns wao walifanikiwa kuchukua pointi kwa timu hiyo. Kwa hiyo ni timu kali kweli kweli, timu moja hatari inayotoka kule nchini Algeria. Unaweza kuifuatilia katika mitandao ukajua ni aina gani ya timu, lakini ni timu moja ngumu, mtanange utakuwa ni mgumu kweli kweli. Kwa hiyo tusubiri, inawezekana mtanange huo ukapiga mwishoni ama mwanzoni mwa mwezi Mei, kwa sababu mtanange huu kwa hivi sasa kila nchi itabidi ama kila timu itabidi iendelee katika majukumu ya timu ya mechi zake hasa za ligi kuu. Kuna kombe la shirikisho hapa nchini Tanzania, alafu pia hiyo ligi ya mabingwa ndio itaendelea hapo mbele. Kwa hiyo hawawezi kucheza wao kila siku, alafu then huku ligi zingine zikawa zimesimama. Kwa hiyo klabu ya soka ya Simba watacheza mechi mbili, yani home and away. Kati ya hiyo Simba watacheza mara mchezo wa kwanza atachezea Algeria dhidi ya CR Belouizdad, alafu mchezo wa pili ndipo utakuja kuchezwa katika uwanja wa Benjamin Mkapa ambapo watacheza dhidi ya timu hiyo ya soka Simba na CR Belouizdad. Ni mtanange utakuwa ni mgumu kweli kweli, kwa sababu ukiona timu imefanikiwa kwenda katika hatua ya robo fainali, basi utakuwa unaelewa nini namaanisha kwamba ukiona wamebaki wachovu, wamebaki Al Ahly, wamebaki Al Merreikh, wamebaki AS Vita. Kwa hiyo unaona Al Ahly wamepanda, sio kwa sababu unaona ni timu inakuwa mbovu, no, ni aina tu ya mechi ambazo wanakutana nazo, kwa sababu unaona timu kama vile Al Ahly wao kilichowashusha sana sana labda naweza kusema ni sare, kwa sababu wametoa sare mbili, wametoa sare na AS Vita na wakatoa sare na El Merreikh zote 2-2, huku wakikung'utwa kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa pointi moja hiyo na goli 1-0, ingawa alimkunguta Al Merreikh kwao bao 3-0, akamkunguta hiyo AS Vita yenyewe pia bao 3-0. Unaona ni timu ambayo ipo vizuri kweli kweli, hata tukataa iko vizuri kweli kweli. Kwa hiyo mtanange wa robo fainali hii utakuwa ni mtanange mgumu katika klabu zote. Kumbuke kocha mkuu wa klabu ya soka ya Wydad Casablanca ambaye anachezea kiungo mshambuliaji hatari sana wa timu ya taifa Tanzania Taifa Stars, Simon Happy God Msuva amesema kwamba kwa hivi sasa hataki kukutana kabisa na kiama cha Simba kwa sababu ni timu ambayo ni tishio kweli kweli. Imekuwa ni timu moja bora sana, ni timu ambayo inashinda mabao mengi kweli kweli na haina hata dalili za kupoteza, kwa sababu kila siku zinavyozidi kwenda ndivyo timu inavyozidi kuwa bora. Kwa hiyo ni mtanange mgumu kweli kweli. Klabu ya soka Simba watacheza na CR Belouizdad katika hatua ya robo fainali badala ya Al Hilal Omdurman, kwa sababu wao wapo katika nafasi ya tatu na watakuwa wameporomoka moja kwa moja. Thanks.